Wakenya wamesalia na siku 67 wajitose kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Viongozi wa Kenya Kwanza wametilia shaka uwezekano wa kuwepo na uchaguzi wa huru na haki. Wakizungumza katika kikao na mabalozi wa Jumuiya ya Mataifa ya Ulaya, mrengo wa Kenya Kwanza umetilia shaka jinsi sajili ya wapiga kura zaidi ya milioni 1 ilivyopotea, wakisema ni njama ya kuhitilafiana na uchaguzi mkuu.
On what this all is about and how did close to a million names disappear from the register. And many of those names are people from what we consider our stronghold. So there is a clear attempt to try some monkey games.
Aidha, walisema shughuli ya kuwaidhinisha wagombea nyadhifa mbalimbali iliendeshwa kwa njia ya kinyonga, wakihofia hayo kutokea wakati wa shughuli za usafirishaji wa makaratasi ya kupigia kura.
By now we shouldn't be having such hitches, considering that transmission of the vote from the polling station is one of the critical aspects of a free and fair election. So I think these are the questions that we should be asking and following before we can put the question to us whether we shall accept the results of election.
The integrity of the voters' roll, the conduct of the electoral officials, the conduct of the state machinery responsible for security, and so on and so forth. I'm sure the EU has always been a close observer of our electoral process, and you can see and feel where things are not going right.
Akionekana kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika juhudi zake za kupambana na ufisadi, Ruto alisema watahakikisha vitengo vya kupambana na ufisadi vinapokea fedha za kutosha za kukabiliana na hali hiyo.
Must not be weaponized against your political opponents and the people you don't like, while protecting the corrupt who are your political allies, friends, or members of your family.
Alisema atashirikiana na mabalozi hao kuimarisha kilimo ili kukuza uchumi wa nchi hii. Alikariri kuwa atashirikiana na jumuiya hiyo kuimarisha usalama katika bara la Afrika, hasa upembe wa mataifa yanayopakana na Kenya.
Build alliances to deal with global challenges like the one that come with threats like the one we've seen in Ukraine.